Yes, ladies and gentlemen, dada yetu antubwaga. Dada yetu antubwaga, but in another way, anaweza nikasema dada yetu pia amecheza ujanja, kwa sababu light isinge kwa ujanja wake kingekuwa kisha mramba, na kwa sababu ya zile janja janja zake zimemsaidia. There's some time I used to see this word "team strong" na sikuwa najua inamaanisha nini, but through this story nimeelewa kitu gani mpaka watu wakajiita team strong. Of course they are really strong, not only through physical, yani si mili peke yake ambayo iko strong, but pia akili zao ziko very much stronger than even other people. Aha. So ilikuwaje? Kuna huyu kijana fulani ambaye alikuwa anafanya kazi nje, alikuwa anafanya kazi nje as a driver, na kuna msichana fulani mwingine ambaye alikuwa anafanya kazi ndani ya nyumba. So these two people met online, wakaanza maisha kama ya relationship ya kama mpenzi wangu mpenzi wangu, shona zile, na wote wawili ni wa Kenya. But sasa kwa ile mapenzi yao huku na huku, kwa sababu ilikuwa ni online, they used to do a lot of things through online. Yani walikuwa wanafanya mambo mengi sana wakionana kwa video calls pekee, kwa sababu that's the only way ambao hao ndo walikuwa waweza wakaonana na waka have that communication, kwa sababu communication ndio kitu ambacho kimefanya mapenzi mpaka sasa tunavyoongea yaweze kudumu kwa kila ndoa yoyote ile, either wako long distance ama wako short distance ama kivyovyote vile, lakini communication is the right thing to do each and everyone kama unataka kitu yako idumu, either ni relationship ama ni ndoa ama ni temporary relationship. Kama hakuna communication, then there's nothing going to do move there, au sio? Aha. So hawa wasichana, huyu msichana mmoja na huyu mvulana bana, walikuwa wamependana in a way that walikuwa wameahidiana mpaka in future ikiwezekana, inshallah akirudi Kenya waweze kuoana, but huwezi amini kile kilichotokea sasa ni kwa sababu ya zile hamu zao ambazo wako nazo, kwa sababu msichana si mtu mzima na kijana naye pia si mtu mzima, yani zile damu za chemka, nikisema hivyo nikimaanisha. So unaona ile walikuwa na ile tamaa, when are we going to meet, when are we going to meet, when are we going to meet, when are we going to meet? So ikafika time huyu msichana akabidi amwonyeshe yule mwanamume ya kwamba it's possible for you to come to where I am. Yani pale msichana ambapo anafanya kazi alikuwa amwambia huyu mvulana ya kwamba it's possible, yani inawezekana huyu mvulana akaenda. How is it possible? Mvulana akawa yauliza, how is it going to be possible? Msichana akamchukulia video kuanzia kwenye gate ya ile nyumba, kuanzia kwenye gate ya ile nyumba ambayo msichana afanya kazi pale ndani ya nyumba. Akamchukulia video kuanzia gate, akamwonyesha building number, akatembea na yeye, akatembea na yeye, kwa sababu huyo msichana alikuwa nyumba yake ama room yake iko nyuma ya hiyo nyumba, ilikuwa iko fenced, lakini nyuma ya hiyo building iko fenced. So ukiingia ndani unatembea kando kando, alafu uko nyuma sasa ndo kuna hiyo room pekee imewekwa, imetengwa kando hapo, ndo hiyo mvulana, hiyo msichana, of which it's possible mtu akupanda na juu, lakini sasa ile fence iko na ile chuma chuma za huwezi panda na juu. So ilikuwa the only way ni huyu mvulana aje atembee, na alionyeshwa kwa video call, alionyeshwa kabisa, aliambiwa utakuja hivi, ilirekodiwa akatumiwa, utakuja hivi, utaingia na hii gate ndogo, upite na side ya right, utembee hivi, uingie hivi, ukifika hapa utaniona mimi, afu uingie ndani tayari direct, usiangalie kokote. Ah, so mvulana akabidi aulize, what time am I supposed to come? So kwa sababu walikuwa wamepandishana ile way na like yale matamanio yamekuja juu sana. Nikisema hivyo nafikiri mtakuwa umenielewa. Ilikuwa ni yale mambo ya kikevoa yale, kama unanielewa. In a way that anaona kila kitu na huyu pia anaona kila kitu. Sasa ile tamaa ya mapenzi ikawa imepanda, so wakashindwa yani iliwa drive, naweza kusema hivyo. Ile tamaa ya mapenzi iliwafanya ikawasukuma, si hao wenyewe waliojisukuma, ni ile mapenzi ambayo walikuwa nayo, ile tamaa iliwasukuma wafanye kile jambo. So msichana akamwambia mvulana, basi weza kuja saa 6 usiku weza kuja, kwa sababu watu hiyo time watakuwa shadows wengine ama watakuwa shakapanda juu. Mvulana akasema, okay fine, I'll come that time. You can't believe, mvulana kweli, the guy, because the guy used to drive, jamaa akachukua gari vizuri mida kama saa 5, kwa sababu it was a long distance, eh? I'm talking about Qatar, if I've not said it's about Qatar. It was a bit long distance. So jamaa akaamka vizuri saa 5 kama na nusu, akachukua gari akaanza kudrive. It was a distance of like 30 minutes. So ametumiwa location, akaanza kudrive polepole ili afike kwa hiyo place yenye ameambiwa aende. So on the way vile yaenda wana communicate, umefika wapi, umefika wapi, umefika wapi, umefika wapi, karazana basi hawajaamka, kazana hawajaamka. Jamaa akawa yuenda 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 yuenda, sasa kidogo hajafika, akapigiwa simu na yule msichana, akampa, hey babe, turn wherever you are because these guys have walked up. Yaani ageuke arudi kwenye ametoka, kwa sababu wale watu ambao pale ndani ya nyumba wale Wakatari wameamka. Yaani alikuwa anatarajia wale watu pale wasiamke kabla huyu jamaa hajafika, lakini jamaa alipokuwa yuko njiani ndio yaenda ila visit kwa hiyo nyumba, Ikabidi ambiwe jamaa afanye nini, ageuke arudi alikotoka, kwa sababu kule watu wameamka kwa nyumba na wameketi nje in a way that akishafika ataonekana, kiasi ya kwamba haizi fika kwa gate kwa sababu kuna cameras of course yes, but zile kamera haziwezi zikaonekana mpaka huyu msichana awe anaenda kule. Msichana akionekana anaenda kule at that time, huo usiku anafungua gate, itaonyesha kwamba kuna nini, kuna kitu kinaendelea, so wata concentrate na kamera waone what's going on, but kama hakutakuwa na any movement, basi kamera hakuna mtu ambaye ataangalia kamera. So jamaa ikabidi ageuze gari arudi, akarudi kwenye ametoka, roho safi. Lakini alipofika akawa ya laumu sana, kwa sababu zile mahamu, mwaelewa nikisema hivyo, yale mahamu alikuwa mpanda panda na alikuwa ambeba mpaka mipira yake ile enda kamalize mchezo, lakini maskini haikuwa kama ni bahati yake. So hiyo ni kitu ambayo ilimfanyia mvulana akaboeka kabisa, na akafika time sasa akamwambia msichana kwamba relationship yao ipungue. Si hakuongea kwa maneno, lakini kwa ishara ilionyesha kwamba ile relationship haitaweza kuwork in a way that yule msichana yuko ndani, hakuna nafasi ya kwamba wanaweza kuonana, na mvulana naye pia yuko nje, hana nafasi ya kuona yule msichana ambaye yuko ndani. So ile relation ikaenda mpaka ikakufa. So after 3 good years, juzi sasa, we are talking things of last week, after 3 good years hao watu wakaja wakapatana tena kwa TikTok. True story, wakaja wakapatana tena kwa TikTok, na huyu mvulana ndo akakumbuka yule msichana, akamuuliza, je, wanifahamu? I'll show you the conversation down there. Je, wanifahamu? Msichana akasema kweli, yes, nakufahamu. Wewe ni mtu, wewe ni mtu mpaka nikakwambia uje kwa gari bla bla, ukaja nikakwambia urudi. I'll show you that conversation guys. Nikakwambia urudi kwa sababu ya hivi na hivi na hivi na hivi. Aha. So what are we going to do? Sasa ilikuwa ni ile, yes, ile time ilikuwa hivi na hivi. Sasa uko wapi? Msichana akamwambia sasa niko nje mimi. So mvulana aliposikia sasa niko nje, akasema lehe, ile kitu nilichokuwa nakitafuta nikakikosa last time, I have to get it now. Kwa sababu msichana alienda nyumbani na akarudi na akarudi na kazi zingine, na mpaka sasa tunavyoongea msichana anafanya kazi lakini yuko nje. So mvulana akawa ameamua kabisa wazi ya kwamba yule msichana akiwa off wapatane tena ili wafanye nini, wamalizane pale walipokuwa wameachia. So guys, nataka comments zako hapo chini umwelezee huyu msichana, is it the right option yeye arudie huyu kijana? Kwa sababu they took almost 3 years. Msichana alienda nyumbani akaenda akapata mwanaume akafanya mambo yao, mvulana pia naye akaenda nyumbani akapata mwanamke akafanya mambo yao, mpaka sasa wamerudi tena kwa pamoja hapa, lakini wakapata na TikTok. Ndo msichana akamwambia kwamba yuko nje. Alipomwambia msichana yuko nje, na mvulana naye pia yale mapenzi aliyokuwa nayo kwa huyu msichana akaamua sasa it's the right time, mimi sasa ni gande nimpate tena msichana ndo tuanze tena maisha mapya na yeye. But sasa ni mwanamke akona kama kale ka uoga uoga, lakini mwanaume ameingia into full force. So alikuwa anaomba kama ushauri kutoka kwangu, na nikamwonyesha si mbaya nikileta hii story kwenu, mwelezee whatever to do. Guys, this is KG Chipande. Guys, make sure that you subscribe, like and share. Sio?